Vandu va Likuyani, mulembe, mulembe swa, mulembe mia, mulembe te. Mimi naitwa Steven Kisaka, mimi natafuta kiti ya ubunge ya Likuyani. Mimi nataka kushukuru ndugu zangu His Excellency Moses Mudavadi, nataka kushukuru Wetangula, nataka kushukuru the Chief Hustler His Excellency Deputy William Samoei Ruto kwa kuungana na ku make sure ya kwamba hizi kura zetu za Mulembe Nation zinaingia kwa debe moja. Watu wa Likuyani, hebu nione kura za Kenya Kwanza, kura za Kenya Kwanza, kura za Kenya Kwanza.
Asante, asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, niko na MCAs. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro, mbunge kutoka kule Murang'a.
Likuyani oye! Harambee! Tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Kumbe hapa Likuyani mumeamua. Kumbe mumeamua. Kumbe mumeamua, serikali iko hapa. Wacha niwahakikishie, hata vile mumeamua, hata Murang'a na kule Mlima Kenya yote, sisi tumeamua, na tumeamua rais wetu wa tano wa Kenya anaitwa William Samoei Arap Ruto. Ama kuna maneno ingine? Si tumemaliza hiyo? Muniruhusu, kwa sababu jana, tusikizane kidogo tu. Najua tumefurahi kuona hasla. Tusikizane kidogo. Mimi ningetaka kutoa ujumbe kwa rais wetu. Rais wetu Uhuru Kenyatta, mheshimiwa wetu, tunakuheshimu. Rais wetu tunakuheshimu. Tafadhali usituletee temptation of otherwise, kwa sababu tungetaka tuendelee kukuheshimu kama rais wetu wa Kenya. Mheshimiwa Rais, jana mlikuwa na mzee kule Mombasa na akaanza kucheza na kuleta mchezo kwa maneno ambayo iko very important. Mr. Atwoli, I respect you because of age, but you cannot trivialize the issue of suicide na kuileta katika siasa. Wananchi wa Kenya wanajinyonga kwa sababu uchumi imeharibika. Wananchi wa Kenya wanajinyonga kwa sababu uchumi imekwisha. Tuache kucheza na maisha ya Wakenya, kuigiza maneno ya suicide katika siasa. Na ya pili, rais wetu, the Kenyan people know very well that we elected you as a joint ticket with Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto in 2013. Our president, from 2013 up to 2017, the Jubilee regime delivered. Mulituletea stima, mabarabara yote mkapanga. Ile yote nimeona hata kule Murang'a. Mtu alikuja kupanga maneno ya hizo barabara alikuwa ni William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa Rais, mass transformer ilikuwa inawekwa Kenya mzima from 2013 to 2017. Please give us a report. How many transformers have been installed in the villages of Kenya from 2017 to date? Mheshimiwa Rais, hiyo kazi ilisimama. Na kwa hivyo lazima Mheshimiwa William Ruto aigizwe na ako ndani ya miradi yote ambayo serikali hii imefanya, kwa sababu hii sio pesa ya mtu, ni pesa tunalipa kodi kama Wakenya. Lakini pia tunaelewa that in this second term ile kazi tumeona ni kazi ya wizi, wizi ya KEMSA. Hakuna kazi ya stima inaendelea, Mheshimiwa Rais. Road project have stalled because ulichukua mtu ya handshake ambaye haelewi kazi. Yeye haelewi kazi, rais. Huyo project yako haelewi kazi, na ndio kazi yako imesimama. Na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe ni mwanasiasa kama sisi, na hata na CDF yetu kule mashinani tunapanga kazi kwa ofisi, lakini darasa ikijengwa, barabara ikijengwa, lazima tukuje kwa wananchi kuangalia vile kazi inafanyika. Na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa vile uchumi imeharibika kwa hii government yako ya second term, wananchi wengi wa Kenya hawana ofisi ya kwenda kazi.
Wale wako kazi ni wale wezi wa KEMSA. Wale wako kazi ni wale wengine wanapora pesa ya umma. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tafutia vijana kazi, wacha kuwaambia hawana ofisi ya kwenda. Likuyani tumeamua. Likuyani tumeamua. Mheshimiwa Rais, tafadhali unisamehe, lakini mimi nataka kukueleza kwa nini watu wa Mount Kenya hawakusikizi siku hizi. Mimi natoka Murang'a, mimi ni wa jamii yako, lakini watu wetu Mheshimiwa Rais hawakufuati kwa sababu tulikuchagua sisi wote tukitarajia miradi ya maendeleo. Yule adui ulituambia ni adui, ndiye ulileta kama ile project yako ambayo iko pale mbele. Mheshimiwa Rais, watu wetu ya jamii yako ndio umeangamiza na DPP, ndio unatumia KRA, ndio unahangaisha Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, tumekuchagua mara mbili, wacha na maneno ya siasa, kwa sababu tunataka uende nyumbani kama tuwakuheshimu. Mnasema hiyo maneno ya project iende, mnasema rais muhula wake akimaliza aende nyumbani, mnasema aende nyumbani, tuendelee kumheshimu. Wacha nione kura ya hasira, kura ya hasira, kura ya hasira. Asanteni sana.
Niko na MCAs Jeremia kutoka Sango. Hebu pungia wananchi wewe Jeremia. Huyo jamaa anaitwa Jeremia, mpigeni makofi. Wewe pungia wananchi Jeremia. Haya, tuko na mama anaitwa Diana wa hapa Likuyani. Wapi mama Diana? Tuko na Raymond kutoka Nzoia. Wapi Raymond? Wapi makofi ya Raymond kutoka Nzoia? Very good. Tuko na Moses kutoka Sango. Wapi Moses kutoka Sango? Moses kutoka Sango ndio huyo. Wapi makofi ya Moses? Tuko na Makani kutoka Likuyani. Wapi Makani? Huyo muungwana Makani. Tuko na Diana amesema. Tuko na Jumba. Aya, asante sana. Tuko na huyu anaitwa Makanyi. We, boss, unaitwa Makanyi? Haya, tuko na Jumba huyo, mpigeni makofi. Anaitwa Dickson Jumba kutoka kule, kutoka Nzoia. Nani mwingine? Muganda. Tuko na Muganda. Asante sana. Tuko na nani mwingine? Tuko na nani? Sema jina, huyu anaitwa nani? Anaitwa mtu fulani. Haya, na huyo mwingine anaitwa nani? Haya, tuko na Kundu